Watazamaji wa kipindi chetu kipendacho cha Mkuti Sports TV kinachokuijia kila siku, basi leo tumeweza kutembelea katika soko ambalo soko la Wamachinga Complex ambalo kuanzia tarehe hii ya leo ya tarehe 31 mwezi wa 10 2022, basi machinga wote wameweza kuruhusiwa kuweka bidhaa zao katika soko mnaloliona hapo nyuma. Ni soko ambalo limejengwa kisasa zaidi na kituo cha polisi kipo, ina kila kitu, kamera ziko ndani, sehemu za kuchajia, vibanda vya kuwekea simu, vyote viko hapo ndani. Hivyo basi wewe endelea kunitazama ukatazame zaidi nini wanachokiongelea wafanyabiashara hawa kule walikokuwa na hapa sehemu walipo hivi sasa katika soko la Machinga Complex, nini tofauti yake? Endelea kunitazama na pia vile vile basi usisahau kusubscribe na kucomment ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata video zetu. Twende tukaangalie kinachoendelea hapo ndani. Kaka, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Salama tu, unaendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa.
Ase, unaitwa nani na umetokea pande zipi?
Naitwa Jackson Geoffrey Mabisi, nimetokea soko la jioni Nyerere Square.
Sama. Umetokea soko?
La jioni Nyerere Square.
Soko la jioni Nyerere Square.
Yeah.
Una siku ngapi sasa hivi yanitokea soko limefunguliwa? Maana leo ndio ilikuwa tarehe rasmi.
Yaani na siku leo ndo siku yangu ya kwanza toka tarehe ilivyotangazwa. Kweli watu tumeitikia, tumekuja hapa.
Na vipi kuhusu hali ya biashara ambayo leo ndio mmeweza kufika hapa, tofauti ya kule na hapa, wewe unaionaje?
Tofauti ya kule na hapa, kule kulikuwa ni masaa matatu, lakini kulikuwa kidogo kuna tunufaisha sisi wa machinga. Ni masaa matatu, ule mkusanyiko ulikuwa ni mkubwa tofauti na hapa. Tofauti na hapa kweli tulivyokuja toka asubuhi, watu tumeshinda njaa, tumekaa tujauza.
Tofauti na kule ambako mlipokuwa mnafanya kazi mwanzoni.
Ya tofauti na kule mwanzoni.
Na nini unachokiona? Ina maana kuanzia asubuhi hakuna mteja yoyote ambaye amekuja kuulizia hata nguo hata moja?
Ya wateja bado hawajaulizia kwa sababu mi nahisi kwa sababu hakuna miundombinu kama walivyosema watatuletea daladala zije hapa. Na imani wakituletea daladala na wateja kuja hapa mambo yatakaa sawa. Tunataka watufanyie hilo.
Sasa wewe unahisi ni nini kifanyike ili watu wazidi kulitambua kwamba hili soko la machinga lipo hapa maeneo haya, wasizidi kwenda sehemu nyingine?
Cha kufanyika hapa ni daladala zote zije hapa. Zikija hapa na machinga wote waliokuwa mtaani waje huku. Wasiwaruhusu tena kupanga kule kazi. Kwa kama sisi tumeitikia kuja huku, basi nao waje huku na daladala zote zije huku. Na hisi mambo yatakuwa mazuri, maana soko ni zuri na tumelipenda.
Asante sana.
Asante pia.
Naitwa Jacqueline Joseph Masawe, natokea pande za Nkuhungu.
Unatokea pande za Nkuhungu. Mwanzoni ulikuwa unafanya biashara katika soko gani wewe?
Nilikuwa nipo pale Nyerere Square, soko la jioni.
Soko la jioni. Kule na huku unaonaje tofauti yake? Maana hili ndio soko jipya na kule ndio mlikuwa mmeshazoea. Wewe unaonaje kuhusu changamoto hizi hapa?
Kidogo ametusaidia kwa sababu wakati wa mvua kule kwa tunateseka, unakuta mvua inanyesha afu hujauza, unategemea uuze, lakini mvua ndo hivyo, mara jua, kuna watoto saa nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo kidogo ametusaidia.
Lakini hapa hali ya hewa safi kabisa, kuna sehemu za kuchajia simu hata kama unayo, kwa hiyo mambo yako safi.
Sehemu za kuchajia simu zipo, vyoo vipo, kuna sehemu za kunyonyeshia watoto.
Ndio.
Tunashukuru.
Vipi kuhusu hali ya biashara?
Hali ya biashara sijajua kwa leo kwa sababu hapa unavyotuona wengi ni machinga, bado wateja hawajaanza kuja. Kwa hiyo tunajua mwanzo ni mgumu. Kwa hiyo tunategemea watu watakuja tu.
Sasa unahisi nini kifanyike Jaki, ili watu waweze kulizoea ili soko la Complex?
Yaani hapa kama walivyotuahidi wataleta daladala zije kweli, kwa sababu mtu hawezi akashuka kule mbali akatembea hadi huku. Watusaidie tu hizo daladala ziweze kufika hapa, ndo wateja watakuwa wengi.
Kwa hiyo kama ni daladala za kutoka Chang'ombe, Nkuhungu, Chama, sijui Nala, zote zikiwa zinafikia hapa ni jambo jema.
Yaani kabisa, kwa sababu yani watakuwa wametusaidia kikubwa sana wateja, kwa sababu watu wakiwa wanatoka yani hapa wakapita kwanza hapa ndo wakaenda hapa Sabasaba, kidogo itakuwa afadhali, kwa sababu usafiri unakuwepo upo, lakini mtu anaweza akatoa hela yake huko akashikia kule akapanda boda aje huku nini, nauli inakuwa ni kubwa.
Pendo Masawe, natokea Nkuhungu. Na mahitaji yote ya binadamu tena ipo hapa kwa kila kitu. Kuna chakula kinauzwa huku, kuna sehemu ya kunyweshea watoto, kujajia simu, kila kitu kipo. Sasa tunachohofu ni hao wateja tu kufika tu katika ile eneo la hili soko hili.
Kwa hiyo kilio chenu kikubwa kwamba ziruhusiwe daladala kuweza kufika maeneo hapa na kushusha abiria.
Ndiyo, daladala zote zishukie hapa. At least wateja wakaingia huku ndani. Kwa hiyo mteja abiria akishuka hapa sasa akapita akazunguka akaangalia, hata japokuwa kwa kwa anunua kitu, ipo siku ataje kununua.
Unawaambiaje wale sasa ambao bado wanaendelea kung'ang'ania kubaki huko na wakati serikali tayari imeishaweza kuruhusu ili soko liweze kutumika kwa watu wote?
Amini si kama wanachelewa tu, kama vitu tu wafike tu kwa pamoja, tuwe wengi. Nadhani akiwa sehemu moja wengi zote tutapata tu biashara, tutauza tu bila shida yoyote. Kuliko kubaki huko. Karibuni wateja, makoti hapa 5,000, kuna makoti 5,000 kama mnavyoyaona haya. Kuna nguo za watoto hizi hapa 2,000 2,000. Hizi hapa ndio nguo za watoto. Kuna kanyala mumo pia ziko hapo, kuna masweta ya watoto, pia kuna magauni, tuna mifuko ya kufundishia kuwekea nguo, viungashio za wateja hapo.
Asante sana, nadhani wote wanaokutazama kupitia Mkuti Sports basi wataweza kuja kukutafuta bwana na kukutembelea.
Nakaribisha sana, karibuni wote.
Haya.
Naitwa Bisina Madaa, natokea pande ya Nkuhungu.
Wapi?
Nkuhungu.
Nkuhungu.
Ndio.
Mwanzoni ulikuwa unafanya biashara katika maeneo gani wewe?
Nyerere Square.
Nyerere Square.
Ndio.
Wote mlikuwa Nyerere Square.
Ndio.
Vipi biashara ya hapa unaionaje?
Biashara hapa siwezi nikasema ni nzuri au ni mbaya kwa sababu ndio leo tumehamia.
Ndio.
Ndio tupo.
Leo ndio mmehamia. Lakini vipi hali ya hewa ya hapa unavyoiona na kule ulipokuwa?
Ni nzuri. Ni nzuri.
Mazingira safi.
Ndio.
Wewe unauza viatu?
Ndio.
Sawa sawa dadangu. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote ambayo umeweza kukumbana nayo, hadi mlivyokuja tu labda kwa kuna shida shida mkashindwa kuonyeshwa vibanda?
Hapana.
Mmeweza kupokelewa vizuri kabisa.
Ndio.
Basi neno moja basi hata kwa Watanzania katika soko hili.
Napenda tu kushauri. Sana sana napenda kumshauri Mama Samia atusaidie si wafanyabiashara kutupa hata mikopo hii ili tuendeleze kwenye mitaji yetu.
Ndio. Asante sana.
Haya.
Unauzaje kwa rozari, zipo za bei gani na bei gani hapa ofisini kwako mteja akihitaji?
Rozari zipo za bei zote kwa sababu inategemea na ukwalite wa shanga ulizokuwa umenunua. Kuna za 1000, 500, 2000, 3000, zipo za 10,000.
Vipi hali ya hapa na huku ambapo ulipokuwa unafanyia mwanzoni biashara?
Sijajua kwa siku zinavyoendelea kwa sababu ilikuwa kama ikifika saizi warau nimeuza, lakini mpaka saizi sijauza.
Basi asante sana dada yangu.
Asante.
Naitwa Nasiri, natokea Chang'ombe.
Nasi mwanzoni ulikuwa unapiga business soko gani?
Nilikuwa Square.
Ulikuwa Square.
Yeah.
Vipi sasa leo ndio umeweza kufika hapa rasmi, wewe unawaambiaje wale ambao hawajaweza kufika na changamoto za hapa na kule ziko vipi?
Asa changamoto maisha hapa ni ngumu sana. Toka asubuhi hata mmoja hamna alioshika anauliza bei. Of course nafasi ni ndogo. Kuna kama hivi tunashangaa. Ila soko ni nzuri, place ni ndogo.
Kwa hiyo wewe space yako hapa ndio hii hapa au kuna nyingine tena?
Hapa mtu mbili hapa.
Hapa ni watu wawili.
Yeah.
Kwa hiyo nafasi zilizoko hapa inakuwa ni ndogo.
Ni ndogo na kwa mmoja pia haitoshi, pia na wawili haitoshi. Kama mtu hapa kama ni watu wawili, je, mnaishije? Changamoto yake ni hapa.
Kwa hiyo ni bora kule ulikotoka tofauti na
Of course kule pazuri. Kabisa kule pazuri. Tulipotoka kule ni yeah. Hapa kipengele babangu tunapiga ngondi kutoka mjini hadi hapa. Apecha lolo hamna chuma hapa.
Lakini watu bado hawajazoea, wakizoea wanaweza pia wakaendelea.
Wakizoea kuna wale ambao waliobaki wakiondoa watu wakaja hapa kunaweza kuwa na maisha. Ile kama wengine watabaki basi hamna kitu ambao watakuwa wameifanya. Tarudi tulipotoka.
Kwa hiyo kikubwa sehemu ni ndogo, yani nafasi ni ndogo.
Nafasi ni ndogo. Ile tumekubali kuja na kama itawezekana serikali kuhamisha watu wote ambao wako mtaani tulipotoka sisi wasibaki, basi kutakuwa na riziki. Ila kama wengine watabaki, basi hamna kitu ambao watakuwa wameifanya na tutarudi tulipotoka.
Kwa hiyo wewe wito wako kwamba serikali iweze kufanya jitihada zake, wale walioko kule wote waweze kuishia hapa, waje hapa
Waje hapa na ambao hawajapata maeneo wawakatia hata humu nje sehemu za wazi zilizopo, tuwa sehemu moja wote.
ili muwe sehemu moja. Na kule
Naitwa John Katunzi, nimetokea Kikuyu.
wapi?
Kikuyu ndio
Kikuyu. Eh bana, mwanzoni ulikuwa unapiga biashara wapi?
Square pale.
Hapo Square. Vipi tofauti ya kule na hapa rafiki yangu?
Tofauti ya kule ilikuwa ni sehemu ambayo mfanyabiashara umewafuata wateja, umeangalia sehemu ambapo wewe unaweza kufanya biashara yako. Huku umeletwa. Sisi ni machinga. Machinga ni unaenda kumtafuta mteja, sio mteja anakufuata wewe. Kwa hiyo ndo tofauti na ndo changamoto ambayo itakuwa kubwa zaidi hapa.
We unaona ni nini haswa kifanyike ili waweze kuzoea katika hili soko, wateja wenu wa mwanzo wajue bana, tukienda sehemu fulani tutampata yule yule mdau wetu anayetuuziaga bidhaa.
Hapo ni serikali kuweka miundombinu kama ikiwemo hiyo ya kuleta daladala zipite hapa. Tofauti na hivyo pia kuandaa mazingira mazuri ya kibiashara. Ukiangalia kwa mfano kama hizi sehemu zilizoko hapa, kimsingi ni moja kwa moja ni jibu ni kwamba wewe hutokuwa maisha yako yote. Kama hii ni sehemu ambayo wanapewa watu wawili, maana yake hapa hata mtaji wako ukue namna gani, hata utafute namna gani, huwezi kuendelea hapa.
Majina anaitwa Isa Ilumba. Machinga kutoka maeneo ya Nyerere Square hapa.
Maeneo ya Nyerere Square. Vipi hali ya upepo wa hapa bwana?
Babu wewe mwenyewe si unaona upepo hapa pagumu mzazi panaonekana tu. Yani hapa changamoto mjomba kabisa.
Changamoto haswa ni nini?
Wewe mwenyewe unajaribu kuangalia space pia zenyewe visehemu ambavyo tumepewa vya kuweza kufanyia biashara maeneo yenyewe ni madogo haya. Sawa, kwa sababu ukiangalia mfano kama hapo tuko watu wawili mpaka watatu. Mzigo kama uko ndio kwamba ungeupanga vizuri uonekane, lakini mwisho wa siku mzigo unaishia kurundika kama hivyo. Ni ngumu sana hata mteja kuona kazi, inakuwa changamoto. Kwanza kwa maeneo nimekuwa ni changamoto sana, maana maeneo yenyewe tumepewa maeneo madogo babu.
Sasa wewe unahisi ni nini kifanyike?
Hapa cha kufanyika, serikali kama serikali ilipaswa wangetupa eneo kubwa. Sawa, sababu maeneo yangekuwa makubwa, hata uwezekano wa mwenyewe kupanga kazi kuonekana unakuwa ni mzuri na ni mkubwa, hata mteja penyewe akitokea anaweza akavutia kutokana na kazi pia jinsi ulivyoipanga. Ni tofauti na siku ya kwamba siku unapanga kazi, kazi zinaonekana, mzigo unaonekana, hata mteja anapita anaona kazi. Sasa kama hivyo ulivyorundika hapo, mzigo unaonekana babu. Changamoto hiyo.
Naitwa Esnati, natokea Matumburu.
Wapi?
Matumburu.
Matumburu. Jina Asinati.
Esnati.
Asinati, mwanzoni ulikuwa unapiga business sehemu gani?
Nilikuwa nipo Majengo.
Au ulikuwa uko Majengo? Sasa hivi ndio umehamia hapa. Na vipi hali ya hewa ulioikuta hapa?
Hali ya hewa bado imetulia kwa sababu biashara bado ndo tunaanza.
Vipi ile hali ya kule msongamano wa watu wengi hapa sasa hivi unajinafasi kama unaweza ukasinzia namna ile, unajisikiaje?
Msongamano wa watu sasa ndo biashara inakuwa inatembea, kwa sababu kama msongamano wa watu hamna, biashara haitembei. Kwa hiyo tuko tumetulia.
Unawaambiaje wale basi ambao hawajaweza kutoka kule ambapo mmeambiwa muweze kuhamia huku? Wewe unawaambiaje?
Nawaambia tu waje tushirikiane pamoja tufanye kazi.
Asante sana Asinati.
Haya, asante pia.
Naitwa Saidi kutokea pande za Dodoma, maeneo ya Majengo.
Maeneo ya Majengo.
Ndio.
Bana Saidi, tazama kule basi watazamaji wa Mkuti Sport TV waweze kujua bana leo tumemcheki Saidi. Saidi, vipi hali ya hewa ya hapa?
Hali ya hewa hapa ni nzuri na inaruhusu kufanya biashara. Hali ya hewa ni nzuri kiufupi yani. Ndio kwa sababu
Vipi mwamko wa abiria? Wewe ninaona una chombo cha usafiri, wewe dereva bodaboda?
ndio sisi dereva bodaboda tunapambana hapa, maisha yanaenda. Hali ya abiria kwa sasa hivi siwezi kuizungumzia sana, kidogo tunaona inaenda inachanganya changanya, japokuwa bado ndo tumeanza leo siku ya kwanza, ila na imani huko mbeleni kama tusiposumbuliwa tukaendelea kubaki hapa hapa, na imani pataendelea kuwa sawa na patachanganya tu, na vile vile tunasubiri na hawa wa ice wanavyohamia, na imani mambo yatakuwa sawa.
Unaambiaje sasa wale ambao wako mbali ambao hawataki kuleta biashara zao hapa ili waendelee kuwa pamoja katika soko hili la Machinga Complex?
Mimi ninachowaambia wasogee, maana hizi fursa za mama zimeanza kutusogelea sisi, na nawakaribisha sana. Soko letu ni zuri la kila kitu, hadi baa, yani ni wenyewe tu watakachotaka kipo. Kuna kila huduma, yani tukiongelea kila huduma tunamaanisha kwamba hospitali nini, yani limekamilika hadi utawala, kituo cha polisi, ATM za kutolea pesa. Kwa hiyo tunahakikisha kabisa soko letu liko vizuri na sisi wote tunalipenda hivyo.
Neno moja basi kwa Watanzania wote wanaokutazama sehemu mikoa tofauti tofauti.
Neno moja kwa Tanzania, tunawakaribisha sana waje waangalie soko letu lilivyo zuri, na wateja tunawaita kwa wingi waje kwenye soko letu, maana sisi tunachokifuata hapa ni wateja. Tunachofuata hapa ni kufanya biashara, watu wajae kwa wingi, tufanye biashara, maisha mengine yaendelee, ili mtaani tusiendelee kuzunguka bila kazi. Hicho tu ndo ninachowaita, wajae kwa wingi. Basi nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana bana. Shukrani. Hayo ndio ambao umeweza kuyasikia kutoka kwa machinga wetu katika soko hili la Machinga Complex. Kila mtu ameweza kuongea yale ya kwake ambayo aliyoko nayo, wengine pia wakisema kila mtu mtazamo wake. Pia wameweza kufurahia upepo ambao ulioko hapa ni tofauti na sehemu ambazo walizokuwepo. Wameendelea kusisitiza kwamba wale ambao wamebaki katika yale maeneo ambayo serikali imeshawaambia wahame, basi waweze kujumlika wote kwa pamoja wajae katika sehemu hii ya Machinga Complex ili watu au wafanyabiashara na wanunuzi waweze kujaa kwa wingi. Mimi ulikuwa nami mtangazaji wako Idi Waziri Jemedari, ambao nilikuwa nikikuletea makala hii safi kabisa katika kutoka soko hili la Machinga Complex. Jina langu Idi Waziri Jemedari wa Mkuti Sports TV. Usisahau kucomment, kushare na kulike video zetu, bila kusahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asanteni, tuko pamoja.